Nataka kuambia na nashukuru ma MCA wote wako hapa. Hii program ya No Child Left Behind, jana na leo shule tayari nusu tayari washatumiwa amana yao, na tumesema ikifika katikati ya Septemba, hiyo ni muda wa takriban wiki 2 kutoka leo, wale wote ambao kwamba waliochukua form kupitia kwa ofisi zetu, ofisi za ma MCA, tulipeleka form nyingine makanisa, nyingine katika misikiti, wote ikifika katikati ya Septemba tutakuwa hatuna deni, kama vile mwaka jana tulikuwa hatuna deni yoyote na shule yoyote. Tuwe tumemaliza kuweza kuzilipa hizi. Mimi nitawaomba tu wenye mashule kwa unyenyekevu, haiwezekani mtoto aingia shule leo wamfukuza, surely. Sasa kama sisi tumeonesha mfano bora, tumehakikisha ya kuwa ile ya public schools tumelipa nusu na tunasema zinaendelea kulipwa ikifika mid September, na munajua wazi mwenendo wa kaunti ya serikali ya Mombasa hatuna tabia ya kuweka deni. Ikifika time, na kama tulikuwa miaka yote tukiwalipa, hamwezi kuwa na subira ya hii siku 10 mpaka 14. Jameni, mnafukuzia watoto wetu wanaenda majumbani. Hawa watoto wakishaenda kuvuta mabangi mutafanya nini? I'm asking the sub-county administration and the Department of Education wako hapa. Make sure mupigie simu hizi shule zote. Watoto wetu wakitolewa katika mashule, we will look at you with a different eye. Lile jicho la huruma ambalo kwamba mimi naliangalia shule, wakati mnatufukuzia watoto wetu shule, ati kwa sababu mzazi hali yake ni ngumu, na hata wiki moja wiki mbili haijapita, hata wewe pia ambaye unalipwa mshahara unakaa wiki moja wiki mbili, saa nyingine hulipi kodi ya nyumba na mwenye nyumba hakufukuzi. Kwa hivyo mimi naomba tujue hii idadi, nani anayefukuza hawa watoto shule. Yale macho tutakaoangaliana tutaangaliana na macho mengine. I think it is very important.